Serikali inaendesha miradi mingi mingi sana, lakini tunapopata miradi ya maji, miradi ya umeme, tunaongeza mahitaji ya vifaa, mahitaji ya mafundi. Watoto wenu wapo waliomaliza kidato cha 4 wameshindwa kwenda kidato cha 5. Badala ya kumfundisha bodaboda mtoto wako, mpeleke akasome ufundi. Hapa nimepewa nafasi 10, si ndio? Nyinyi mnataka niwape nafasi ngapi? Kwa zote haiwezekani. Kwa maana hiyo, ngoja. Hizi nafasi 10 ambazo zimetangazwa leo, watakaojitokeza, si ndio, kwa wakati watapata chache kidogo, na nafasi nyingine nipeleke maeneo mengine nao wapate kidogo. 10 ni chache sana, wakapate elimu, elimu ya ufundi. Kwa mfano, unatoa mafundi bomba, kwani mabomba yapasuki hapa? Na fundi bomba unaweza kujiajiri, nunua vifaa, fungua duka lako vifaa vya maji pale, mtu bomba limepasuka unapeleka, amejenga nyumba yake unakofanyia plumbing, anataka kubadilisha koki. Tumeshatengeneza mfumo wa ajira na umeingiza mtaalamu mwingine kwenye familia yako. Kwa hiyo tumieni nafasi hii sasa kutafuta elimu hiyo. Na ukiacha fursa ya watoto 10 niliopewa katika nafasi zao, ada yao pia sio kubwa, 250,000.
250,000.
250,000 ada kwa mwaka. Umeelewa? Hostel ni 100,000. Bado ukisema mwenyekiti wa halmashauri, mimi nimepata 200,000, ninapungukia 50,000 kwenye ada na 100,000 ya nini? Ya hostel, unanisaidiaje? 150,000, kwani kukusaidia kuna shida? Lakini ukija wewe mwenyekiti wa halmashauri, sina hata 100, nipelekee, ina maana you are not serious.
Yes.
Unajua mwenye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho yaani unanyang'anywa.
Anaongezewa.
Sasa tafuta kianzio ili usaidiwe. Mtu anayetembea ni rahisi kumsaidia kuliko mtu aliyekaa. Sema wewe kaa tu, muda wako wa kutembea bado. Zile jitihada ndizo sisi tunazibadilisha kuwa fursa na msaada wetu katika hatua kwa hatua za makuzi yako na shughuli unazozifanya. Kwa hiyo tafakarini sana. Tafakarini sana, na mimi nipo tayari kushirikiana na wewe kwa lolote mnalotaka kutoka kwangu. Na pia nimewaunganisha na chuo hiki hapa. Bwana, nilikwambia hebu nenda utembelee na hicho chuo. Si nimwambia? Kwa hiyo umepaona. Kesho utapeleka na wengine, jamani ndio hapa, si ndio? Kupajua tu, kesho utapeleka mtoto wako, ndugu yako, kwa kupeleka pale, mimi mratibu wa mafunzo na familia naye. Si ndio huyu hapa? Ukijitambulisha, umekuja bwana, unasemaje? Utapokelewa kwa haraka zaidi kuliko mgeni ambaye hajawahi kumuona, si ndivyo? Tumieni uwenyeji huu kujenga network na fursa za masomo, mkasome au tusomeshe. Napenda sana tuipende sana elimu, itupe maarifa juu ya haya tunayoyafanya. Nasisitiza hilo kwa sababu mafundi hapa mtawatoa Tarime, mafundi hapa mtawatoa Musoma, mtatoa sehemu mbalimbali wakati nyinyi mpo. Ili jengo tu wanahitaji system za maji, si ndio? Hey, wanakwenda kununua. Lakini hakuna tajiri aliyeanza kwa utajiri huu alio nao leo. Alianza kidogo tu, katengeneza uaminifu. Jambo lingine kwa bodaboda ni uaminifu kwa mizigo ya abiria. Wengine abiria ukimbeba wanapoteza mizigo. Ukikumbushwa wewe hautoi ushirikiano, hapo unaua soko. Sasa ongezeni thamani.
Ya biashara yenu kwa kuwa na zile kanuni za uaminifu. Mtu akipoteza tunza, mpatie, akisahau. Usishuhudie mtu anaibiwa unaona, usishabikie. Kwa balozi kusema unaibiwa, si ndio? Mrudishie. Kwa imani hiyo utabarikiwa. Imani ya kudokoa hautofika mbali. Tutajiuliza hata wewe tuliokufundisha umefika hapa, si ndio? Tunaanza kujiuliza tu hivyo na tukashangaa kumbe watu wa namna gani? Kumbe sio kwamba haelewi, ni makusudi tu amefanya. Tusaidieni halmashauri kuzuia magendo yanayoenda Kenya. Ukibeba mtu hajalipa ushuru au mteja muulize umelipa ushuru? Ndiyo, tuone. Hajalipa? Hapana, hebu lipa. Halafu nitembee kwa amani. Unajua akilipa ni makusanyo ya halmashauri. Juzi mliniomba hapa pikipiki 300, si ndio? Ndio. Nitazipata wapi tusipokusanya? Ndio zile kodi. Ushuru wa samaki amelipa, ushuru wa hiki amelipa. Zile ushuru anazolipa tunazikusanya, tunatengeneza 40%. Asilimia 40 tunapeleka kwenye maendeleo, tunapeleka kwenye mikopo. Mikopo jamani, vijana wanataka nini? Pikipiki. Hebu sasa tuchukue milioni 100 tununue hizi. Haya mwaka milioni 100 nyingine tununue hivi, kwa sababu makusanyo yanatusaidia sisi kupata zile fedha. Sasa kama hatukusanyi tutapata fedha wapi? Tusaidieni kudhibiti wanaotorosha mapato ili tukusanye. Ninajua ahadi yangu mimi, deni mlionalo kwangu sasa hivi ni ya pikipiki 300 mlizoniomba. Leseni mimi sioni kama ni deni kwa sababu ni taratibu za serikali tu. Hilo nimeshamaliza kwa upande wangu. Siku bwana kwa kaniambia bwana tumemaliza, si ndio? Hiyo mnapata. Kubwa ni ya pikipiki. Hilo nitalifanyia kazi bila kumumunya maneno. Afisa maendeleo alisema mumtafute, mlipeana namba, si ndio? Jukumu langu kumwambia awatembelee, tuanze mchakato wa vile vikundi, ni kikundi gani na kikundi gani, tufanye taratibu za kihalmashauri mzijue, tuanze kuzifuata tunapoendelea pale. Mnanipata sawa sawa? Kwa eneo la mapato tunawategemea sana. Msaidie kudhibiti, kuhakikisha kwamba wanalipa ushuru unaostahili. Unayembeba ana risiti. Kama ana risiti, hakikisha akishakuwa na risiti halali utaiona tu ya post. Tayari halmashauri tumepata fedha, tutakuhudumia kwa njia nyingine, tutarudisha hizo fedha kusaidia wewe. Tumetukanwa sana bodaboda kwamba wanashiriki kwenye vitendo vya ukatili wanawake na watoto, ubakaji, uwizi na vitendo vingi vya uhalifu. Nendeni mkabadilisha hiyo sura. Mtu akikuchukua leo ashangae, hivi bodaboda wamekuwa hivi? Ndiyo, tumeelimika, tumeelimishwa, sasa tumeelewa wajibu wetu na majukumu yetu, hatuendi tena kwenye zile shughuli zingine. Mimi Kigoma leo nina ligi ya bodaboda. Leo nazungumza na wewe. Ligi ya bodaboda kule, kuhamasisha masuala ya kuhamasisha na kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto wa kike. Kigoma leo ngoma inaendelea. Yule kasa sijui nipeleke Rora, si nipeleke Shirati, huyo nao nikawauzili wazo. Nilianza kuwaza kuona namna ambavyo ile ligi inaweza kaja hapa pia na nyinyi ni ligi ya mpira kabisa nzuri sana, mkacheza mpira mkaja na hamasa fulani, mkaonyesha namna gani mnavyozuia na mnavyopinga vitendo vya ukatili na vitendo vya dhidi. Utayari wenu nyinyi, ile positive response, readiness na matumizi sahihi wa haya mliojifunza, mtaweza kupata manufaa makubwa kesho kuliko leo. Ndio maana nilivyoambiwa kwamba wameongezeka watu 8.
Nikasema waacheni wapate mafunzo. Ila kuanzia sasa na kuendelea wasiongezeke. Bodaboda we. Hatua kwa hatua.
GSM kazini.
Mwisho ni bodaboda 78. Hawe ni bodaboda kweli. Tusiwe tumebeba watu wa lifti. Sio bodaboda anajiita bodaboda kwa sababu kuna mafunzo. Huyo hapana. Si kama unaelewa, asizibe nafasi ya mtu mwingine mwenye uhitaji. Inawezekana mimi sijawahi tu kukata basi kwa kuwa GSM amekuja na mimi bodaboda naomba leseni na na uwezo, si ndio? Na sio bodaboda. Hawaachie bodaboda wale ambao pia hawezi hapate. Nafikiri tukienda hivyo tutajenga taswira fulani ya kutuweka pamoja na mazingira ambayo sisi wenyewe tunaweza kuona kesho yetu ukoje. Rorya yetu hii hakuna miradi mikubwa ya vijana. Hakuna miradi mikubwa ya makundi mbalimbali. Miradi ni midogo midogo tu. Na leo tuko kwenye mpango wa kuanzisha miradi mikubwa. Mikopo ya milioni 1, milioni 2 hatuzihitaji. Hazina impact, hazina matokeo chanya kwa maisha ya aliyekopa. Wewe kopa milioni 15, 20, weka sehemu, utaona faida yake kuliko milioni 1, milioni 2. Kwa hiyo mkakati wetu sisi ni kuongeza bidii katika kukusanya mapato na kudhibiti mianya ya utoroshaji wa mapato. Na 40% tunaelekeza kwa miradi yenye tija ambao ukiwekeza kesho tukileta mgeni tunaona kwamba watu wapo. Tukisema bodaboda wana kituo chao pale, basi parking waanze kutulipa 500 500, halmashauri yao wapo watu watalipa, na kulipa kwenu itatupelekea sisi kuongeza huduma. Kama siri moja, mikono upishana. Mimi nikikupa kwa hivi, wewe unanipa kwa hivi, nitakuwa na wewe ni mtu maana sana katika maisha yangu, ni mzunguko. Lakini mimi nikikupa, ukifika pale kikungi kimevunjika, umepotea, si ndio? Hivi kesho nitakupa?
Hapana.
Unanipelekea mimi kuweka masharti kwa atakaye kuja mwingine kwa sababu wewe ulishakosea.